Sogea pembeni sasa huko. Weka zako pale, mpe na kiti. Mr. Harvey kaa hapa, tuanze sasa kumzungumzisha ubaba kuhusu sanaa. Mudi, una tattoo ngapi kwenye mwili wako?
Mimi nina tattoo tatu kwa mkono wangu wa kushoto.
Okay.
Yeah, kuna moja iko hapa, kuna moja hapa na nyingine iko hapa.
Tattoo tatu.
Haya.
Okay, zote panaandikiwa nini huko?
Kwani
Hii hapa ni tarehe ya kufariki kwa babangu mzazi.
Oh, pole.
Ya, ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 11 2015.
Aha.
Yeah.
Okay.
Kwa nini umechagua kuandika kwenye lugha ya
Hii ni lugha gani?
Kiroma?
Hii ni Kirumi.
Hey, kwa nini?
Yeah, hii ni Kirumi.
Kwa nini umeandika hivyo?
Hii nimeandika nafikiri ni mapenzi, ni swaga za maandishi pia.
Aha. Okay, sawa.
Yeah.
Aha, alafu hapo panaitwa respect.
Hapa kuna respect, kuna hustle, pray God, never give up.
Okay.
Haya ni maneno ambayo mzee wangu akiwa sitamsema kwa mabaya, lakini ni moja ya akiwa ametoka kulewa usiku huwa ananikalisha chini sana.
Okay. Okay. Okay.
Akiwa ametoka kazini ama kuwa amelewa, basi wakati wa kula pale ameandaliwa na mama chakula. Katika stori zake we, basi lazima ongee, uwe na heshima, uhaso, umuombe Mungu na usikate tamaa.
Upambane. Aha. Wow.
Kwa haya maneno yamekuwa yakijirudia mara kwa mara, mara kwa mara katika maisha yangu toka udogoni. Kwa nikaona haya maneno pia niyaweke hapa, wala hata nikikaa hivi, natakuwa nipambane, natakiwa ni hivi hapa.
Wow. Yanafaa ukumbuke. Okay. Niwe na heshima, niwe okay.
Hii hapa pia ni rest in peace father.
Rest in peace. Father, oh my God.
Yeah, ushaona eh?
Nilikuwa ulikuwa swaiba wa babako sana.
Ya, ndo maana nakwambia baba mkwe wangu naona kama niko na babangu mzazi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingi anavyo yeye.
Wow, okay. Sawa sawa.
Ya, hii hapa nayo ni moja ya kuappreciate uwepo wa baba.
Yeah.
Ya, anytime niwe namkumbuka. Ushaona eh?
Sawa.
Ya.
Kwa nini kwanza umechagua kuiweka kwenye mkono huo?
Nimechagua kuweka kwenye mkono huu na kuficha hivi. Unajua sisi Waislamu tunaposwali tukikaa pale kwenye tahiyatu tunaziba mikono hivi.
Yeah.
Kwa hiyo sitapenda Muislamu mwenzangu siku nimevaa shati fupi basi asome huku,
Aanze kusoma, iko na sali huko anasoma.
Aanze kusoma.
kwa hiyo nikaficha hivi, kwa hiyo nimechagua mkono wa kushoto pia.
Okay, sawa vizuri.
Haya.
Sawa sawa. Okay. Tuanze safari sasa ya sanaa.
Yeah.
Safari ya sanaa ya Mudi imeanzia wapi? Kipindi hicho tuanze huko.
Safari ya sanaa ya Mudi imeanzia mara baada ya kupata kazi airport.
Okay.
Yeah, before nilipomaliza elimu yangu ya sekondari nilishami form 4, nikapata nafasi ya kwenda kusoma certificate ya production.
Okay. Okay.
Ushaona, nimesoma ya kule hizi za mitaani mtaani kuna jina fulani hivi.
Chuo gani?
Si unaelewa?
Okay. Za mitaani.
Inaitwa muda kidogo.
Okay.
Baada ya hapo nilivyomaliza, sikubahatika kusoma labda miaka miwili hivi, nilisoma tu miezi 6.
Okay.
Ushaona, mzee wangu ndo akafariki.
Okay.
Kwa baada ya kufariki kuna baadhi ya vitu vika drop.
Oh.
Nikatulia mtaani, nikaja kupata kazi ya airport. Kuna rafiki yangu fulani anaitwa Steve.
Okay.
Nilipopata kazi ya airport ilikuwa ya kufagia fagia tu kwenye restaurant. Nikakutana na Amani Chachiboy. Ya, Chachiboy yeye alikuwa anaigiza katika clip hizi.
Yeah.
Ya, wakati anaigiza mimi kwa kuwa nina uzoefu wa kushuti shuti hivi, tukawa tunatumia simu. Wakaniambia, mwanangu, kwa nini usi ilikuwa kuna clip wameiandika alafu hakuna mtu wa kucheza. Nikaambia basi tutatega kamera kwenye kistendi alafu tutafanya. Baada ya hapo tumetega, nikacheza staili ya ulevi, wakatokea kuipenda.
Wow.
Okay.
Mwanangu, kwa nini sasa tusitafute mtu tuwe watatu afu awe anatushuti? Nikamwambia sawa, inawezekana kwa sababu kuna Amani na jamaa mmoja aitwa Godi. Ushaona eh? Tukafanya. Baada hapo mimi nikaja nikapotezea kwa sababu haikuwa sana kwangu. Airport pale kazi zikawa zimenaniliwa, tumestopishwa, Terminal 3 ikawa inatengenezwa. Kwa hiyo tukaambiwa bwana wafanyakazi pumzikeni, ikitokea nafasi tena mtaitwa. Kwa hiyo katika kupumzika nikasema mimi nina kitu gani kingine? Naweza kushuti. Kwa hiyo nikajikuta natafuta kambi, nikaja nikapata kambi ya mama yake Kicheche. Mama yake Kicheche yeye alikuwa wanashuti movie 10. Sasa wakawa wanataka kameramani.
Wow.
Okay.
Sasa yule kameramani yule kuna mmoja walimtafuta wakamkosa, ndo nikaenda mimi. Nikamwambia bwana, hapo tutashuti movie 10. Katika hizi movie 10 wewe utapata movie 2. Kama Kama mshahara wako.
Okay.
Yeah. Sasa mule kwenye movie ilikuwa kuna movie ya mamake Kicheche.
Okay.
Kicheche naye alikuwa bado hajakuwa msanii mkubwa ile ya.
Okay.
Kwa baada ya hapo kulikuwa kuna urafiki fulani kati ya mimi na Kicheche, bwana mdogo wangu fanya hivi, sababu kidogo alikuwa akajitafuta Insta.
Mhm.
Bwana fanya hivi, fanya hivi, ingia hapa, basi poa brother, haina shida. Sasa kwenye movie ya mamake Kicheche nikaigiza tena ulevi.
Eh.
Nilipata sini kama mbili hivi.
Okay.
Baada ya hapo kambi ikaisha.
Mhm.
Ilivyoisha nikarudi tena mtaani.
Mhm.
Sasa tumekaa kama miezi kadhaa hivi, Kicheche ndo akapata umaarufu kwa Baba Asma.
Okay.
Haya.
Umeona?
Mm.
Sasa ni uzuri nilikuwa na namba yake.
Mm.
Katika hustling za mtaani nikaona sasa mimi kwenye maisha yangu sipendi kuajiriwa, kumtumikia mtu anakusimamia nini.
Mm.
Kuna moyo unanituma fanya sanaa, fanya sanaa.
Mm.
Kwa nini usiigize?
Mm.
Sawa una shoot unafanya nini? Faida uzio unapata movie mbili kwenye movie 10 unafanya hivyo.
Mm.
Kwa nini usionyeshe kipaji chako cha kuigiza ulevi?
Okay.
Nikaona ngoja nimtafute Kicheche. Baada hapo nikamtext, akawa anachelewa kujibu, piga bize. Kuna siku nikamtumia message kama ndefu, bwana mimi mtu fulani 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 fulani.
Mhm.
Akaniambia safi mwanangu, uzuri Baba Asma anataka wasanii.
Mhm. Okay.
Soon tunaenda kushoot movie. Kwa njoo ufanye interview.
Mm. Mhm.
Ndo nikafika pale kwa Kicheche, alikuwa nyumbani kwa Baba Asma.
Mhm.
Nikafanya interview, nashukuru Mungu nikapita, ndo likaanza hilo swala la familia mzee Kicheche.
Okay.
Kwa mule nikaa napita pita kwenye watoto wengi, napita pita kidogo. Sasa yule vidogo vidogo vile watu wana comment sana, wewe mlevi noma, Ile ndo ikazidi kumpa Baba Asma nguvu kwamba hapa kuna kitu.
Mm. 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 Oh.
Ya, ndo safari yangu ikaanzia hapo.
Sawa sawa. Haya, kipaji chako hasa kimebase sana kwenye kuigiza. Hauna vipaji vingine kama kuimba, kucheza football na nini vitu vingine? Kwa nini umechagua tu maigizo?
Mimi ndo kama ninarudi tena kwenye kauli yangu ya mwanzo kwamba hakuna aliyezaliwa anajua, ukijifunza utaweza.
Mm, mm. Utajua tu eh.
Ya.
Mm.
Mimi na vipaji vingi.
Ah ah.
Mimi naweza kuimba,
Ah ah.
Mhm.
mimi naweza kucheza mpira,
Mhm.
Ah.
mimi naweza kuchora,
Mhm.
Ah ah.
mimi naweza kutangaza kama hivi,
Ihi.
Wow.
mimi naweza kushuti,
Wow.
Mhm.
kuedit, yaani na vitu vingi napenda sana kujifunza.
Muda huu hapo unaweza kutufanyia nini? Kutuimbia au? Mke wako ashuhudie.
Sawa?
Hebu acha tufanye hivi. Tusikie kipaji kingine cha Mudi Muzungu.
Ii.
Unajua Mudi ana vipaji vingi baba. Tumsikie kwenye voko ipo. Tupe kidogo baba.
Okay. Sijui ni nyimbo gani?
Yoyote
Nyimbo yoyote.
Yoyote toke.
itakayokuja tu.
Okay. Amini we ni wangu, mke wangu, nimemisi kukuona kwangu, kipenzi changu.
Wow.
Nitaficha wapi sura yangu kwa walimwengu, we ndo msiri wangu, kipenzi changu. Chaguo langu ni wewe, si unajua mama. Kiniacha mwenyewe utaniumbua sana.
Hiyo ni nene hiyo mzee.
Nyimbo
Abubakar.
Kabisa.
mazoezi.
Collab hapo mzee. Abubakar inabidi afanye kazi.
Hii hapo anaikumbuka hii.
Basi.
Mazoezi.
Kwa sababu unajua nini?
Hii. Hii.
Watu wengi, waigizaji wengi kiukweli wana vipaji vingi,
Hii.
Yeah.
lakini wanavificha sana.
Yeah, sure.
Na labda tu ni vile mtu anachagua tu kitu ambacho kitampeleka, kitambeba mjini na nini, lakini mimi nadhani kwenye kuimba pia ukikaza huko baba.
Yeah. Yeah. Nishafanya mashindano ya Club la Leo 2018.
Mhm.
Nikaja nikakutana na Angela.
Mhm.
Angela naye akaja akapata bahati kwa Konde Gang,
Mhm.
Aha.
nao ni washikaji. Kwa hiyo nimepita pita kwenye kuimba imba ya ila nikaja kuna mtu akanishauri akaniambia sawa, wewe unafanya vingi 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 vingi.
Okay. Mhm.
Unajua maisha yapo kama training.
Mm.
Mm.
Training na bewa la kwanza, bewa mpaka la mwisho.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Na wewe ni sasa na vipaji vyako. Una bewa la kwanza mpaka la mwisho.
Mhm. Mhm.
Hebu fanya kipaji kimoja kiwe kama ndo kichwa cha training ya vitu
Mhm.
Okay.
vingine.
Sawa sawa.
Nikachekecha kichwa ndo nikapata kuigiza. Nikaona kama kipo kipaumbele sana kwangu na kiweza sana.
Mhm. Okay.
Ushaona kwa hivi kuigiza ndo akaniambia vita present sasa.
Okay.
Siku utaitwa kwenye wachezaji wa taifa, utacheza kidogo kama waigizaji.
Wow. Mm. Mm.
Siku utaenda utaimba kidogo, utaonyesha watu. Kwa hiyo hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo nikaamua niweke mbele hicho.
Okay. Tofauti ya sanaa ya Tanzania na Burundi ni ipi? Unahisi tamthilia zenu.
Yeah.
Kwa nini kwanza mmebase sana kwenye tamthilia kuliko movie? Kwa sababu zamani kidogo movie ndio zilikuwa juu sana kuliko tamthilia.
Yeah.
Kitu gani kabla tujaanza kutofautisha Hizi kazi za Tanzania na za Burundi. Tuanze Tanzania. Unahisi kwa nini mmeacha sana movies, mmekaa sana kwenye tamthilia? Kwa nini?
Tumekaa sana kwenye tamthilia kwa ninavyohisi, unajua mwanzo ilikopo inaenda sana single. Ushaona, lakini pia utamaduni nao unabadilika, masoko ya biashara inakuwa, ushaona.
Biashara inakuwa.
Hata pia watazamaji wakiwa wanaangalia kimoja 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 kimoja, nacho tukaona hapa kidogo. Lakini pia uwezo wa msanii huoni sana, kwa sababu kwenye movie atacheza hivi, kwenye movie atacheza hivi, siku nyingine asicheze, lakini kwenye tamthilia inamtengeneza zaidi ya msanii.
Yeah.
Ushaona, pia inafungua soko, tukaona bora watu wafanye tamthilia.
Okay.
Yani kasumba ambayo iloingia ni soko jipya tuseme, tunaweza
Okay.
Okay.
tukasema, lakini single bado watu wanafanya na zinauza kama kawaida ya.
Okay. Sawa. Na ulipofika na leo unaona movie za Tanzania, unaziona na movie za Burundi. Sijui kama ushapata bahati ya kutazama movie hata moja ya Burundi. Kuna movie yote ya Burundi unaifahamu?
Hapana, uongo dhambi kusema kweli.
Kweli.
Ya, sijapata nafasi ya kuangalia.
Unahisi ni kwa nini haziwafikii? Kwa nini hamzioni? Na wakati wanaigiza kweli, wapo waigizaji hapa Burundi wanafanya vizuri, lakini kwa nini hamzioni?
Yeah.
Na hata yule mwenye amekaa mbele yako ni mwigizaji pia. Huyu huyu.
Sawa sawa.
Huyu.
Huyu.
Mimi kwa ninachofikiria kwa nini hazifiki, nafikiri ni katika masuala ya media, media labda pia
Ya lugha?
Promotion.
promotion, lakini pia katika masuala ya lugha, kwa sababu kule tunafuatilia sana Kiswahili.
Ya lugha.
Kwa hiyo Mtanzania akija akisikia Kirundi sana anakuwa haelewi, lakini wakiwa wanatumia sana Kiswahili kwa sababu Kiswahili kipo East
Anapotea.
Ila
Africa.
Lakini za Kiswahili pia hapa Burundi zipo.
pamekuwa shutuma nyingi sana za kwamba Tanzania mpo zipo, si ndio nilikuwa namwambia kuna shutuma nyingi zinasema kwamba Tanzania mko binafsi sana. Like kuna mfumo fulani mnao wa kubana vitu vyenu, maanake vyetu kwanza, maanake tutaona vyetu tu kwanza. Wengine baada, wengine hata tusiwatazami kabisa, tusina time nao. Una nini la kusema juu ya hili?
Mi naona hapana, kwa sababu umeona kama tamthilia ya Dunia, yani kuna baadhi ya watu walikuwa washasusa kutazama tamthilia za kibongo, ushaona, lakini walivyoona Dunia imebidi tena warudi.
Yeah.
Kwa nini wamerudi? The way uchezaji wa mtu, ushaona Watanzania ubora ule unavyocheza, unacheza uhalisia.
Ubora.
Unaweza shangaa, sawa, Burundi tunafanya kazi, lakini je, tunacheza kwenye ule uhalisia wa ndani?
Yeah.
Story ile kabisa, unaona msanii huyu kweli kacheza hapa. Mtu yoyote, shabiki yoyote akiona kitu kizuri lazima akae afuatilie.
Okay.
Ushaona, nafikiri ni utashi labda pengine mazoezi ya watu au pia director.
Director hapo.
Uje ushika muda, ushike time, tazame kijana anaitwa Tambwe.
Tambwe ya.
Tambwe Remi. Mmoja wa vijana ambao wanaigiza Kiswahili vizuri sana Burundi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na wana filamu nzuri sana. Hata Steps nakumbuka waliwahi kuchukua filamu zake.
Sana. Ndio.
Tambwe Remi unamuona?
Namuona.
Kijana mmoja hivi hapa Kamenge.
Yeah.
So anafanya kazi vizuri sana kiukweli.
Sawa sawa. Sawa sawa, sawa sawa.
So mimi nadhani ni jambo lizuri, like kama mtakuwa mnawachungulia huko ngambo nyingine.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Kama sasa hivi wewe na management yako, hata basi nakumbuka niliwahi kumwambia hilo jambo, nikamwambia inabidi like sometimes mnadokoa kipaji ili kutafuta soko iwe kubwa zaidi.
Tunadokoa ya sure ya. Yeah, hilo swala tulishakaa kulijadili kwa sababu watu wa Burundi wapo wanaomba nafasi kuigiza. Ushaona, Kenya wapo, Kongo wapo.
Okay.
Kwa hiyo tukaongea na timu, Baba Asma akasema sasa kuna utaratibu fulani anauandaa mzuri tu wa kuchota watu kama vile walivyokuwa wanafanya waimba mziki, wanafanya sehemu, wanachukua watu ya.
Yes.
Kwa mfumo huo hata hivyo alifanyaga pia kwenye familia Mzee Kicheche, kama kuna watu walikuwa wanaigiza, kuna mapacha wale.
Yes, yeah, yes.
Yeah.
Walimuhonja tu kidogo, walifanya kama kionjo kidogo tu.
Yeah.
Yani wakuwa wanamalizia malizia ile ndo akampigia simu oya.
Filamu tamthilia.
Ile sasa ilikopo inatakiwa ifanyike, lakini sasa kuna changamoto za pale pale zilikuwa zimetokea, changamoto za kikazi, ushaona, ibidi tatu tustopishe tuangalie vitu vingine, lakini alikopo ana ndoto hizo ya.
Okay. Sawa sawa. Sawa. Ni vitu gani ambavyo watu hawavijui kuhusu filamu, kuhusu tamthilia ya Dunia? Ni vitu gani ambavyo na sisi hatuvijui? Tunaiona sawa, lakini kuna vitu labda hatuvijui.
Yeah, tunaiona kabisa.
Nyinyi mnaona tu tamthilia pale, lakini kuna vitu nyinyi hamvielewi, hamvijui. Kuanzia leo mvijue, eh?
Vinavyokuja au vilivyomo ndani.
Hata kwa mfumo tu ilivyo mpaka tunaona mpaka product imeisha.
Yeah, okay. Vitu ambavyo msivyovijua, tamthilia Dunia haipo kwenye karatasi yoyote.
Aha.
Yeah, iandikwe hivi na karatasi hakuna.
Haijaandikwa popote.
Hiyo ndio siri.
Yaani mpaka hivi nafika kwenye
Mia na
Yeah, episode ya kwanza haijawahi kuandikwa script, labda kwenye daftari au kwenye karatasi yoyote.
125, yani hamujaandika popote.
Moja hilo.
Hii inamaanisha kwamba mlikuwa mtegemee
Yeah.
Wako smart kichwani.
kwamba inaweza kafika huku. Labda
Amna, wapo smart kichwani mzee.
Yaani wako genius sana.
Wako genius sana. Wako vizuri kichwani, yes.
Yeah, kwa zinatungwa sini kichwani, wanaitwa wasanii, utacheza hivi, script yako hii na hii, hivi na hivi.
Aha.
Umeshaona eh? Siri nyingine, mara nyingi watu wamekuwa wakishuti sini nusu saa, dakika 20 sini moja. Lakini msichokijua kwenye Dunia tunashuti hata lisali moja au masaa mawili.
Sini moja.
Yeah, hata masaa matatu.
Sini moja.
Yeah. Mpaka kile anachokitaka director, anachokihisi, ule utamu unaotaka kichwani ndo huu nimeletewa.
Iki Aha. Alafu vipi kwenye malipo? Mpo vizuri eh? Mnalipwa vizuri na Baba Asma?
Alhamdulillah, kwenye malipo tunalipwa vizuri kusema kweli. Yeah, mwanzo
Kesho tutakuja kuona zile kelele kama tulizoziona huko nyuma za wakina.
sidhani uzuri Baba Asma aliwahi kupitia hiyo hali. Kweli watu tulikuwa tulipwi, lakini akakiri ni kweli nilikuwa silipi watu kutokana na kinachopatikana. Dunia sasa hivi tofauti na viewers kwa kwenye way back ya tamthilia nyingine za Baba Asma. Sasa hivi viewers wengi kinaingia, ushaona eh? Kwa hiyo upo mfumo mzuri ambao tunapokea mshahara, na ndio maana unaona tunajitoa, tunafanya, hakuna mgogoro wote uliotokea, labda Vai katoka, si nani anajisikia hivi, Mudi kafanya hivi.
Kama yani
Ushaona kama mimi episode nyingi zimepita sijaonekana,
Okay.
Yeah.
Aha.
ushaona,
Lakini tu unaendelea kupokea.
Aha.
lakini bado nipo na napokea mshahara wangu, maisha yanaenda.
Yaani kila mtu ana contract yake pale.
Yeah.
Okay. Na kabla ya kuuliza, kuna kitu nitaka kufahamu. Hivi tamthilia ya Dunia ukiitazama vizuri kwa muundo wake ilivyo mpaka sasa, ni kama like inakwenda kwa time, maanake inakwenda na muda wa sasa kwa sasa, maanake
Yeah.
Yeah.
ipo update leo.
Yeah.
Nakumbuka kuna episode juzi hapa nimeona episode nyingine, nani Manyanya anamwambia Violet, anamwambia mimi ni mtu wa kazi.
Mtu wa kazi.
Mtu wa kazi, nikipewa kazi
Mtu wa kazi ni ya jana.
Yeah.
nafanya kazi.
Hii mtu wa kazi ni ya jana jamani. Waka kijana kamehiti juzi.
Yeah. Yeah.
Sasa ilikuwaje hii?
Ndo tunarudi pale pale, Dunia haipo kwenye makaratasi. Unajua unapoandika kitu kwenye makaratasi kinakufunga, sababu vitu vinazidi ku update.
Yeah, ndo hivyo.
Na soko la YouTube linakwenda na muda.
Inakwenda na muda.
Kwa kinachotokea mtaani kinaenda hivi, basi tunapita nacho ili mtu ajifeel kama yupo kwenye maisha ya kawaida.
Mko nacho.
Ndio maana akimwangalia Kase anachukiwa sana. Kwa sababu gani? Anaenda na uhalisia ule wa vitu vilivyokuwepo, kwamba kila siku anamuona huyu mtu hivi, Mudi kama analewa kweli, yani anaingia kwenye ukweli.
Yeah. Ndo vitu vipo kabisa.
Kutokana na nini? Kila siku tunaenda na maisha yale yale. Kwa kinachotokea kimepita, kinashutika.
Okay.
Ushaona hivyo.
Sawa. Na watu tunavyodhani. Maanake mpaka sasa hivi watu wapo kambini.
Naam. Yeah.
Still bado mpo kambini.
Bado tupo kambini ya.
Maanake hapo utatoka ukiingia tu Bongo unaendelea mzigo wako.
Yaani yeye anaendelea mzigo kama kawaida
Maanake hivi hatukuoni ni kwa sababu uko Burundi.
Yaani aya.
Ukiingia tu Bongo episode ya kufuatia kule tunamuona Mudi.
Yeah, nikiingia kama kawaida.
Okay, sawa kabisa.
Yaani ile honeymoon hakuna.
Yeah.
Muda wa honeymoon wa nini ndugu yangu?
Bwana Mudi, mimi niko na swali kidogo hapa.
Muda wa tafuta hela.
Ndio, naam.
Bwana Diamond aliwahi kusikia akisema ya kwamba alikuwa kwenye interview nafikiri ya Marekani kama sio London, akasema ya kwamba kama kuna vitu ambavyo yeye haamini sana ni biashara za mitandao. Alisema kwamba haziamini sana. Kumaanisha kwamba vile ambavyo soko liko sasa hivi sio venye itakuja kuwa kesho. Pia umesema kwamba sasa hivi Dunia inapata viewers, kitu ambacho hakikuwa hapo mwanzo.
Yeah. Yeah. Sana.
Kumaanisha kwamba pia hatujui kesho itakuja kwa namna gani. Hapo nataka kurudisha nyuma ambapo nitapata maswali mawili ya kukuuliza kuhusiana na hali halisi ya Mzee Kicheche sasa hivi. Kwa sababu nikijaribu kuona mimi mara yangu kutazama nilikuwa ni katika filamu ya nafikiri hizo ile familia ya Mzee Kicheche. Hapo ndo kwenye nahisi sijui labda nahisi ndo ilikutoa sana kabisa.
Ndio. Yeah. Ndio.
Urafiki wako na Mzee Kicheche sasa hivi ukoje? Pia Mtu ambaye unajua
Unamaanisha kusema mzee Kicheche, unamaanisha
Kicheche.
Kicheche
Kicheche mwenyewe?
Yeah.
mwenyewe, Kicheche mwenyewe, Kicheche mwenyewe.
Okay.
Urafiki wenu sasa hivi na Kicheche ukoje? Ukaribu wenu wa sasa hivi pia, yeah, pia kwa sababu naamini ni kama hafanyi vizuri sana sasa hivi.
Maana kuna story.
Unahisi anakwama wapi?
Kuna story zimefika mbali kabisa mpaka wanasema Baba Asma kina Mudi Muzungu alimroga huyu kijana.
Sasa
Amefinywa huyu, ameshapotezwa kwenye ramani.
Wamemfinya.
Hii inakuwaje hii?
atujibu sasa.
Narudi kwenye ukaribu. Ya, ukaribu mimi na Kicheche upo.
Upo.
Tena upo sana, hata ukiangalia kwenye picha yangu yote ya Insta hapo, amenipongeza, ya hongera ndugu yangu, ushaona hiyo inaashiria kwamba mimi na yeye bado muda wote tunawasiliana.
Okay. Okay. Niko sawa.
Ushaona. Lakini pia kwa kuhusu kushuka, sidhani kama kashuka kwa sababu bado yupo still.
Unajua Mudi.
Hapana.
Mudi.
Hamna, sema
Unajua ndugu yangu, unajua.
Mudi unajua Mudi.
nafikiri ni
Ameshuka, unajua kabisa.
Sawa, okay, sawa.
ufuatiliaji wa kazi. Kuna kazi yake mpya imetoka hapa. Ushaona? Yupo kacheza pia mama yake mzazi yupo mule. Anacheza kama mfano mganga, ushaona? Lakini sawa, kwa hicho mnachokifikiria, nafikiri angepata director mzuri naye ingemzidi kumrudisha katika njia ambayo inayohitajika.
Okay.
Ushaona, kama vile Baba Asma alivyokuwa naye.
Okay.
Ushaona?
Ilitokeaje akute sijui kama ni kumtenga mlimtenga, lakini sasa hivi ako kama peke yake, yani kundi lote la hapo mwanzo ni nyinyi, amebaki peke yake, kwa sababu hata yule aliyekuwa akidaiwa kwamba ni mtu wake wa karibu sana Valieti ni kama hana kumbukumbu naye sasa hivi, kwa sababu ndo
Ndio.
Yaani bye ni kama hata hamkumbuki Kicheche.
alivuma na yeye, unaona. Sasa mnaona hali, kwa sababu ako peke yake sasa hivi anahangaika kivyake.
Sasa. Yeah.
Unahisi anafaa kufanya nini, ama kwa upande wenu pia kujua kwamba huyu jamaa wetu tumetoka naye mbali kidogo, angalau mfanye kitu kwa ajili yake?
Unajua kwa mfano kama tukirudi kwa Baba Asma, yeye kama yeye mwenyewe ni mtu ambaye anaikuza watu, ambaye mtu kashakuwa anaweza akajisikia mwenyewe.
Anamwacha.
Sasa kwa sababu hata yeye mwenyewe alivyotoka pale hayupo rasmi, ushaona, lakini alitoa taarifa.
Okay. Okay.
Baba Asma, mimi sasa hivi najisikia naweza kujimaintain, ya.
Kujimudu.
Kwa hiyo naweza nikatoka. Walikubaliana wao wanavyojua, na kweli
Si kwa ubaya.
si kwa ubaya, yani mpaka sasa hivi wanawasiliana.
Kweli kabisa Mudi.
Na juzi, ushaona juzi, kuna audio nimezisikia wakiwa wanawasiliana, ushaona, kwa hamna ugomvi wa aina yoyote, ushaona, ehe.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri ni hata labda kusema eti tufanye kitu kwa ajili yake, kwa ajili ya siku kumnyanyua, mimi naona bado ana nguvu, still ana nguvu na bado anafanya kazi ya.
Unasikia wa jamaa.
Okay.
Still bado ana nguvu.
Still kuna nguvu. Ni vizuri. Alafu pia
Alright, still bado ana nguvu.
umepata nafikiri kosa ambalo sijui kama itabidi uombe msamaha kwa mashabiki. Unapendwa sana Burundi.
Sana sana sana.
Unapendwa sana Burundi, na kama ulivyoweka wazi ni kwamba ulifanya sehemu ya vitu kuwa siri. Sasa unajua mpaka watu wanashtuka kusikia kwamba uko Burundi.
Yeah.
Mimi nilikufuatilia tangia unapanda ndege ukiwa na mpenzi wako, unajua kwenye ndege kwa ile hali ulionyesha kwamba naogopa ikipa.
Sawa sawa. Ndio.
Mimi nilifuatilia, nilikuwa naona, unaona.
Sasa.
Umepata utofauti gani? Ama ni mara yako ya kwanza kuwa Burundi?
Ya, hii ni mara yangu ya kwanza kuja Burundi.
Umepata utofauti gani?
Okay.
Dar es Salaam iko namna gani? Kitu gani cha tofauti?
Burundi, Bujumbura umeonaje baba?
Bujumbura ikoje?
Hapo hilo jambo swali muhimu kwa nilikuwa nimesahau hilo.
Nilichokiona kwa Bujumbura, watu wako busy na kazi, wanafata life tu life lao linavyoenda, wapo humble, hamna mambo mengi, mikelele mikelele, si umeingia hivi.
Tuko slow sana. Burundi tuko slow, tuko mambo yetu yako taratibu.
Ni watu ambao ya, kila mtu anaenda na mitikasi yake, ushaona, ukiingia hivi na mishe zake. Kwa ni kitu ambacho kimenifurahisha. So watu wa kufuatilia watu, fulani iko hivi, fulani iko hivi.
Lakini na population yetu ni wadogo baba. Sisi tuko milioni 13 Burundi. Nyie milioni 60 huko.
Yani ndio maana hicho kitu kimenivutia, yani nimeona nipo katika upole, nimeona nipo katika sehemu tulivu, ushaona, ya hicho
Lazima unasikia tofauti. Chakula gani kimekuvutia zaidi?
Labda umuulize amepikiwa nini
Chakula baba.
Mro, si mro, si mro, si mro.
Mroe.
Oh,
Roe. Sawa sawa, nyama choma ushapitia huko.
Yeah, ya nyama ina kwenye nyama pia inaitwa nini hichi kigimbi hichi kama kimfupa afu kina nyama pembeni zilizozunguka kinaitwaje si?
Ile jare.
Ni ragu jare. Ah, okay.
Yeah. Ile hatari ile kitu lazima ujilambe.
Umejilamba. Sawa, turudi kwenye movie ya dunia, tamthilia ya dunia.
Sana. Ndio. No.
Tamthilia ya dunia kuna mtu nani? Hebu tuambie kuhusu Mati.
Matty yule mtoto ni wa kwake. Sasa hivi ameshajifungua kwa kweli.
Yeah, ni kweli.
Amejifungua kweli.
Kweli kabisa.
Na kipindi kile Matty ameacha tamthilia. Anasema anaumwa, alikutana sijui na magonjwa ya kuanguka. Mwenyewe ndio umemtetea. Nakumbuka kwenye interview ya kwanza. Akasema sijui huyu ameanguka, ana maradhi, sijui ameamua tu amwache, atulie waganga madaktari.
Yeah.
Ilikuwa ni hali ya ujauzito.
Tulikuja kugundua baadaye.
Eh.
Wewe mnafuatilia?
Eh, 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 eh.
Tunakumbuka interview yako ulisema unajua amemfanya tu awe
Binadamu
Eh.
mpole.
yule, binadamu lazima kuna sometime anajisikia vibaya.
Mm.
End of the day tunakuja ndo hivyo, mwisho wa siku
Eh.
Kumbe mjamzito.
kama pembe la ng'ombe.
Na kama sio siri Mudi, ule ujauzito ni wa nani?
Naam.
Kuna mastori nyingi zimepita hapa. Wengine wanasema huyu Manyanya kafanya yake hapa soboto.
Mm. Yaani wameigiza serious.
Serious imepita huko.
Ni.
Hapa
Ino ikoje?
mi si kwa upande wangu mimi nafuatilia pia, namfuatilia Matty.
Eh.
Ushaona, ukiingia kwenye akaunti ya Matty, shemeji yetu mara nyingi yupo anamposti.
Eh.
Ah, yule jamaa ndo.
Yeah, nafikiri ni ndo mwanae.
Eh.
Yeah.
Eh.
Okay.
Ila sio kwa Manyanya, sio kwa nani wala sio kwa nani.
Da, yani pale ni
Mwenye anadhihirisha wazi kabisa hapo airport, hapo nini nini hivyo ya.
Yani jamaa amenenga kweli, maanake jamaa amevizia kweli kweli.
Eh.
Anajilamba.
Amejila.
I.
Jamaa ameona, okay, hivi unaigiza una ujauzito kwenye dunia.
Ah.
Sasa acha tu nikupe ujauzito moja kwa moja.
Ndo hivyo yani amemnenga kabisa. Lakini hapo
Naam.
kama wewe yani tumeona ilipofikia hapa ulikuwa unaigiza wewe ni mlevi, lakini sasa hivi ushaacha mambo ya ulevi, unaigiza wewe ni
Naam. Yeah.
Ustaz.
ya ustaz
Shekhe mmoja hivi
Ustadhi ya.
kabisa.
ametulia.
Muhammad.
Huoni kile kitu walikuwa wanakuona hemo wewe, yani walikuwa wanakipenda kwako, watakuja labda kupunguza ushabiki nini,
Mashabiki nini?
Watu wamekupenda kwenye ule uhalisia wa kulewa.
ukija kuigiza au labda utarudi tena kuigiza mambo ya ndo tunategemea movie itaendelea hivyo labda, Au tu watu wataanza kufikiria labda movie inaenda kuisha, Matty
Kutusaliti huko mbele. Labda hapo ndio atakuwa amevunja siri ya dunia, sijui.
Okay.
ashajifungua tayari, Huoni
Ndio ya. Cha kwanza kwanza dunia aishi leo wala kesho.
Mm.
Episode hata 1000 huko. Kwa sababu chochote utakachokiandika, movie yoyote hata ya kwenu ya kwanza, ukiita jina dunia haikai.
Mm. Mhm. Yeah, ndo hivyo. Kwanza jina
Inakaa
Nakaa
kabisa.
jina linabeba kila kitu,
kila kitu ni
Mm.
ushaona.
kweli.
Kwa hiyo ndani ya dunia kuna movie nyingi zinaingia huko.
Mm.
Movie nyingi zinaingia.
Okay.
Ushaona kama sasa hivi tunaona surprise ya kuna dada kaingia anaitwa Tifa na yule mzee, ushaona kwa mule hivyo.
Mhm.
Lakini kwa ya ushaona, kwa hiyo tunazidi kufungua vitu na episode zizidi kuendelea.
Ni kweli yule dada amefanyia surprise ya gari. Okay. Okay.
Lakini kwa upande wa kudrop kwamba nitapoteza mashabiki, kwamba nimeshuka kinanilia, nimeacha pombe, watu washazoea kujilamba.
Mhm. Mm.
Kwa upande wangu mimi sioni kama nitapoteza mashabiki kwa sababu director ana maono yake, ushaona director anajua hapa tu switch hivi,
Okay.
Ehe.
tupoe hivi, tufanye hivi, ya ndio
Anajua kwenda na akili za watu. Wako vizuri, wako smart.
Mm.
ukaona mtu bichwa bichwa, ushaona ya.
Mhm.
Kwa hiyo kanirudisha kawaida kwa sababu mtu utalewa,
Yeah.
Okay.
madhara yake tuliyaona. Mudi kaenda hapo nini hospitali, kaumwa, mama kapoteza mahela ili Mudi akae sawa.
Mm. Mhm. Mm.
Okay.
Tumeona watu wamejifunza kupitia Mudi. Mudi kabadilika.
Yeah.
Ushaona, kwa kuna maisha mengine hapa ya ubadilikaji na Mudi inakuja na radha gani?
Sawa sawa.
Mm.
Ushaona ya kwa watu tuendelee kufuatilia dunia. Humo ndani tutajua Mudi sasa baada ya kuwa ustazi.
Okay.
Mm.
Kuna nini kina okay.
Kuna siri gani zimejificha na ya.
Yani mpaka hivi Mudi hajui kesho yake atacheza nini.
Ataigiza nini? Maana Mudi mwenyewe hajui ataigiza nini kesho.
Sijui ya, ndio maana haipo kwenye makaratasi.
Dadeki. Sawa, aha.
Tofauti na mafanikio.
Naam.
Ya, kwa sababu najua ni nyinyi wasanii maarufu huwa mnasema kwamba mafanikio mara nyingi huwa yanaweza kukuletea shida. Ni kitu gani ambacho ikitokea ukikifikiria ulipata kinachotokana na umaarufu wako ambacho kidogo unajutia?
Rudia tena.
Ushawahi kujutia kuwa maarufu?
Kuwa maarufu.
Sijawahi kujutia.
Sijawahi kujutia.
Sijawahi kujutia kwa sababu nashukuru Mungu kitu ambacho nimedeliver kwa watu Wamekileta kwa wamekipokea vizuri.
Mhm.
Nashukuru pia katika komenti zangu zote sikuwahi kuona hata komenti moja ambayo imenitusi.
Mhm.
Wow.
Mudi unazingua 1 2 3, hajawahi kunikatisha tamaa. Kwa upande wangu mimi bado nafurahia matunda ya huu maarufu mdogo ambao nakuwa nao, kwa sababu nimeonyesha watu kitu cha utofauti.
Mhm.
Okay.
Ushaona hivyo? Kwa hiyo
Hivi Mudi ikitokea mke akakuomba, mume wangu, kwa heshima na taadhima na busara, naomba naomba baba, naomba achana na maswala ya movie, acha mambo ya sanaa.
Ndio. Yeah.
Mimi ni mke wako, tu focus na biashara zetu, tutajua tutavyotafuta hela. Kama pesa ndio unataka tu huko, mimi tutajua tutavyofanya. Maana nimechoka kelele za madada, nimechoka kelele za walimwengu, nimechoka kelele za hivi na hivi na huku na huku na huku. Kwa sababu hapa maex pia watafufuka, bado labda hajawaona. Sasa nataka kufahamu hili na utalipokeaje? Sawa, alikuta kwenye sana, lakini sasa ndio mama sawa familia. Sasa mume wangu unaonaje tu mambo yaache? Aha. Mjibu kwa niaba yake.
Naomba ili swali nilikuwa sijalijibu.
Aha.
Ushaona?
Aha.
Na nilishawahi kuulizwa ile swali nikasema no comment.
Aha.
Mm.
Lakini sasa hivi nitaenda kulijibu kwa sababu ni mke wangu, nimeoa, ushaona?
Ni mke. Aha. Sawa. Okay, okay.
Nitamwambia sawa mama, nitaacha kuigiza, lakini sasa tukiwa nyumbani atakuwa anakula vituko mwenye, atasema basi
Mhm. Kweli. Aha. Aha. Aha.
Ei, ile vituko oa.
nitamuigizia mapenzi, vituko, ulevi wote.
Ah.
Eh.
Mama wewe ndo kamera, wewe ndo mashabiki, wewe ndo kila kitu. Unataka nini?
Ai! Ehe. Kwa hiyo atalipa tamthilia zote ambazo ungeziigiza ataziigiza.
Tasnia nzima. Tasnia nzima.
Okay.
Okay. Sawa sawa. Aha. Havi. Swali lolote?
Yeah, swali
Aha.
ni sawa, lakini
Mm.
unajua nilikuwa napenda nimuulize kama katika, unajua amesema amepata fursa, ameona kuna fursa hapa nyumbani kwetu.
Okay.
Kwa hivyo tukutarajie tena
Yeah, sure.
Aha.
tofauti na ugeni wa kifamilia, tuseme ugeni wa kikazi sasa, in the future tukutarajie.
Yeah. Yeah, nimeona fursa tukija katika upande wa kazi zangu, nimeona fursa kwa sababu nimetembea pia,
Mhm.
Nimetembea.
licha kutembea na si gari si pikipiki, lakini pia kwa mguu nilijaribu kutembea.
Mm. Ushashika pikipiki hapa? Boda. Ah.
Huwa na pikipiki private.
Oh, wow.
Ah, okay, sawa.
Yeah.
Mm.
Kwa hata nikitembea kwa mguu naona ile watu Mudi, Mudi,
Mm. Mhm.
Mm.
naona kabisa hapa kifursa nikiongea vizuri na bosi wangu tunaweza tukafanya kazi.
Mhm. Mm.
Sasa kuondoa familia, sasa tukaja sasa Mudi anakuja kikazi.
Okay.
Tukutane sehemu fulani ya kazini, Mudi pale sasa vitu vitimbwi vyote tuvione live na nini.
Tunakuja kazini sasa. Aha.
Kwa nimeona fursa hiyo kwa sababu nimeona mashabiki wanatamani kuona sasa Mudi huyu hapa anafanya hichi na hichi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ushaona, ni moja ya fursa hiyo.
Mhm.
Lakini pia kuangalia baadhi ya ndugu zetu ambao nao wanafanya kazi ya sanaa. Ushaona, kuangalia na namna gani tunaweza tukazidi kusapotiana kwa ajili ya East Africa
Okay, sawa.
Mhm.
Mm.
izidi kuwa juu. Ushaona, ni moja ya vitu ambavyo tumeviona.
Okay.
Lakini pia tukija kwenye upande sasa wa biashara binafsi, nimejaribu pia kuangalia kuna baadhi ya maeneo, baadhi ya vitu.
Mm.
Kwa mfano kama mke wangu vile anavyouza bidhaa zake,
Mm.
Mhm.
naona kabisa ana fursa pekee sasa nikamsapoti, akachukua kazi akaleta hapa kulikoni na kutumia sijui nini gari fulani, lakini sasa bidhaa zote zipatikane hapa.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ushaona, kwenye upande wa nguo za kiume pia nimeona fursa, kuna baadhi ya vitu naona havijapatikana hapa Tanzania, kule vipo, ni kuvileta hapa.
Sawa sawa. Okay. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ya
Sawa.
Haya.
Swali langu la mwisho.
Tunaweza okay, wakati tunamalizia huko tuwakumbushe wasikilizaji kwamba tayari tuko saa 9 dakika 34 ndani ya studio za PJ Classic FM. Kama utakuwa na swali lolote la kumuuliza haraka haraka, maana tumejitahidi kuwauliza watu
Yeah.
yeah, sure.
kusimama nafasi ya mashabiki zako, lakini kama utakuwa na swali lolote karibu 67 310 000. Huku tukimalizia kumhoji, nawe pia jiandae na vocha hapo nyumbani uweze kumuuliza swali lolote Mudi Muzungu Paka la Ba. Karibu Mr. Harvey.
Katika familia yako katika hali ya kukomaa ukiwa kijana mdogo, uliwahi kupata mtu ambaye alikuwekea wazi kama kuwa uko na kipaji ndani yako cha kuigiza?
Naam.
Ndio umebase kama kuwa unaweza jifunza chochote, lakini ishawahi tokea mtu akwambia, hey, brother Mudi, mimi ninavyokuona naona una kitu ndani yako? Ishawahi tokea?
Kwa udogoni iliwahi kutokea, ila sio kwa kipaji cha uigizaji.
Mm. Okay. Okay.
Ilitokea kwenye kipaji cha kucheza mpira.
Okay.
Okay.
Ushaona, mimi hii uigizaji umenikuja juu ukubwani huku kabisa.
Mm.
Okay.
Ushaona
Mudi, kitu gani ambacho uliwahi kukifanya ukajishanga? Basi kituko gani cha utotoni?
Mm. Mm.
Ukikikumbuka sema da, sometimes unaambia hata mke wangu mimi sasa hii kituko.
Eh? Utotoni mimi.
Ama sometimes ukikifikiria tu unajicheka.
Mm.
Kituko gani ulikuwa ukifanya sana utotoni?
Nafikiri mimi nilikuwa mzurulaji sana. Nikishakunywa chai umenipata usiku saa 3.
Mm.
Mama.
Nilikuwa nazurula sana, tunaenda beach huko kuogelea. Ni mtundu mtundu vitu vingi.
Mm.
Okay.
Ya, nisha kuchukua hivi vinini vipodozi vya wanawake. Kuna sehemu kiwanda fulani kinatengeneza vipodozi.
Yeah. Mm.
Kwa kuna vile malighafi ambayo hayatumiki wanayatupa.
Okay.
Mhm.
Tunaita mkorogo wenyewe. Kwa tunaenda tunachukua kipodozi hichi kipodozi tunakoroga kama liuji, tunajipaka paka, tunaenda beach sasa kwenda hivyo.
Mm.
Kwa
Okay.
Mm.
nilikuwa mtundu sana.
Mm.
Ushaona?
Yeah.
Okay.
Lakini sasa kwenye swali lako la ukubwani kwenye uigizaji, mtu ambaye alioniambia wewe una kitu ndani yako, na ndio sababisha mpaka mimi nikagailisha masuala ya kusafiri, kwa sababu nilikuwa natakiwa niende Dubai kufanya tu kazi nyingine za maisha ya
Mm.
Mm.
kawaida.
Mm.
Manyanya akaja akaniambia, ndugu yangu, naona kitu ndani yako,
Mm. Mm. Okay.
kaa tafakari, ila mimi nakuona mkubwa sana mbele kwenye maisha yako, hasa kwenye masuala ya tasnia haya.
Mm.
Kwa jaribu kutafakari, angalia huko unapoenda.
Mm.
Sikukatazi wewe ni una maisha yako binafsi, lakini kwa upande wangu mimi naona kwenye masuala ya uigizaji una kitu, Mungu amekubariki.
Mm. Mm. Unajua umegusia Manyanya nikapata swali lingine.
Yeah.
Sisi ambao ni mashabiki wa tamthilia zenu, especially kama Dunia, unajua Dunia ni in fact itakuja kuwa simbo ya movie bora ya Tanzania.
Naam.
Wa mwaka.
Sana sana.
Kwa sababu unajua zilipokuja mpaka watu wenye walikuwa wamepata maumivu ya kumkosa Bwana Kanumba wakaanza kufarijika kusema kwamba tumeanza kupata kitu.
Yeah. Sana.
Kwa hivyo ulipomtaja Manyanya, nilikuwa nataka kuuliza hili swali. Dunia imechezwa kwa ubora wa akili ya hali ya juu.
Sana.
Sasa nataka kujiuliza, hivi ni hiyo picha ambayo mnatuonyesha ni akili ya maigizo ama ni uhalisia wa nyinyi wenyewe mko na akili kabisa tunayoiona ndani ya movie hiyo?
Kuna mtu aliyekumkuta huko kwenye timu, kwa hiyo anaigiza aliyomkuta.
Hapana.
Tayari Matty ana tayari ashaigiza ukweli.
Timati ana huyo.
Matty tayari ashamkuta. Haya, tuendelee wengine.
Kusema kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye timu yetu. Mwenyezi Mungu ametubariki vipaji. Alafu katika hivyo vipaji kila mtu yuko katika sekta yake.
Mm. Okay.
Ushaona eh?
Yeah.
Ila hakuna maisha ambayo eti kuna mtu fulani alifanya haya maisha basi tu yaingize kwenye hivyo.
Mm.
Ila director wangu Bichwa amebarikiwa sana akili.
Mm.
Manyanya pia amebarikiwa sana akili.
Yeah.
Mm.
Mimi licha naigiza, lakini nina vitu vyangu ndani ya Dunia nafanya.
Mm.
Mimi ndo editor final pale.
Kweli
Mm.
Si
kabisa.
Hey.
unaelewa?
Nifanyie hivi.
Respect kwa kweli. Ai.
Ushaona?
Kabisa.
Okay.
Mwanzo episode ya
Huwa inaandikwa kweli? Final editor.
Si ndo.
angalia hata sasa hivi.
Ah, sijaona hiyo.
Angalia maandishi yanapanda hapo kwenye maandishi ya kipanda, wewe angalia.
Wow.
Wow. Mm.
Umeona Episode ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 5 nilikuwa na shoot kama kameramani, naenda na edit, nafanya final, tuna post.
Mm. Mm. Mm.
Wow.
Lakini naigiza kama msanii mlevi.
Mm. Mm.
Ushaona?
Okay.
Baada ya hapo lakini kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Chuga, ndo kameramani wa sasa hivi.
Namuona ya.
Mm.
Nikamuelekeza, tunapita hapa, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Hakuwa na ndoto ya kuwa kameramani, lakini imejikuta sasa anapata na ajira nyingine.
Sawa sawa.
Alikuwa ni mwigizaji tu.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo tunashukuru pia
Mm.
Mm.
tunaambukizana zile talent ambazo Mwenyezi Mungu ametubariki. Yeah.
Wow, ndo hivyo. Yes. Swali la mwisho kwangu, yule director, yule Bichwa hajawahi kuwatangazia labda nyingine movie, next movie, wala tu bado mnaendelea na hii, au swali lingine la mwisho, bado hakuna lingine lishatangazwa kule kwenye timu, labda ni siri yenu au?
Naam. Bado ya, bado. Hamna bado. Hiyo haijawahi kutangazwa kwa sababu bado tunaendelea kufanya kazi, kwa sababu
Mm. Mm.
Wana focus sana dunia.
Mm.
tuna focus tupate episode nyingi sana, watu
Yeah.
Sawa.
Mm.
wazidi, kwa sababu kwenye maisha ya Dunia kuna vitu
Mm.
Kuna vitu vingi, kuna vitu vingi sana.
vingi
Yes.
Hizi ziko zinatoka siku hizi, ni kama wewe bado
ya sipo.
Si yupo likizo amekuja kuoa.
huchezi, haupo. Hizi zinachezwa Yani zinachezwa hivi haupo au labda zilikuwa zishapangwa kuchezwa wakati haupo au
Baba hayupo, wako wanashuti saa hizi.
Yani hivi, yani kama hivi ninavyoongea, wapo kazini, wapo mzigoni.
Wapo kazini, wapo mzigoni.
Wow.
Ushaona, kwa kuna editor mwingine tayari ameshika nafasi yangu na anafanya kazi na anafanya vizuri. Anaitwa Nasri.
Okay.
Ushaona, naye anakimbizana.
Okay. So umeona mambo hayo.
Haya, ndo hivyo basi.
Fresh kabisa.
Hey.
Nadhani msikilizaji tumebakiza dakika chache sana, dakika kama 6 7 hivyo tuondoke. Tumwache Mudi Muzungu na mke wake wakajilambe.
Yeah.
Lakini nina hapa hapa nimeona huko pamoja na Abubeki. Ule ni msanii. Tena msanii mzuri sana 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 sana.
Yeah. Sana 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 sana.
Najiuliza swali, nini kinajificha kati yako na Abubeki au na management ya Chicago? Maana nikimwonaga ule baba sio kweli. Kuna nini kinajificha hapa?
Hamna kilichojificha. Nashukuru ni mtu ambaye nimepata kumfahamu kwa muda mfupi, lakini tabia zetu zimemechi.
Okay.
Unajua wasanii mara nyingi tabia zao zinakuwa zina mechi.
Okay.
Ni mtu ambaye pia nimebahatika kuangalia sasa live yake akiwa sasa yupo kazini.
Okay. Ai, mbaya. Huyo ni mbadi mzee.
Ushaona, ya kusema kweli nimeona ana kipaji kikubwa sana, anaimba vizuri live, nimepata nafasi ya kusikiliza kazi zake za nyuma, yuko vizuri, ni mtu ambaye alionivutia sana.
Okay. Okay.
Ushaona, yani kuna vitu fulani na proud na mimi sasa nitafute namna gani sasa ndugu yangu tufike sehemu fulani. Kwa hiyo tumombe Mungu.
Alafu ni shemeji yako ule. Kimzingua dada yake. Amekuja. Okay, sawa kabisa, vizuri sana.
Yeah.
Na umeshaonana matajiri wangapi mpaka sasa? Hujapata nafasi ya kuchimba kama matajiri? Abubeki anajua matajiri wote wa Burundi ule. Anawajua wote. Hujakutana na matajiri wote?
Hey.
Matajiri tumekutana nao ila sio vizuri kuwataja. Sasa tumefanya hivi na hivi, ni surprises zinakuja tu, tumuombe Mungu ya.
Okay. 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 Baba, Chicago ina hela. Chicago ina hela mjomba. Wao wana hela hawa mjomba, usisikize. Kwa hiyo tumia fursa hiyo hapo, sawa? Timu Dunia, mimi naamini Chicago inaweza ikawashika.
Sana, yeah, Naam.
So unaona China wanakuja. China wanakuja kina Kiri Ku Double J watapiga pale.
Yeah, sure.
Kwa hiyo yule ni mmoja wa mababa ambao kiukweli ana roho sana kwa support wasanii.
Sasa
Kwa roho moja na kwa kasi ya juu sana.
yeah. Hata hivyo pia na appreciate sana kwenye shughuli yangu. Aliyekuwa ni mmoja ya watu ambao wameshiriki sana katika nafasi hii.
Bosi wa Chicago. Yes.
Ameshiriki, nimekula naye chakula sehemu moja, nimejilamba vizuri pale.
Wow. Tajiri mzuri, hana mambo mengi yule.
Hana shida ya, nashukuru sana.
Hana shida kabisa, hana shida, hana mambo mengi. Basi Mudi, mimi nikushukuru sana ndugu yangu. Ni swali gani ambalo unahisi ulikuwa na hamu sana kutaka kuulizwa lakini ni kama limekwepa kwepa hivi, limekosewa kosewa hivi?
Maana kesho tayari wanaondoka.
Kesho unaondoka?
Kesho wanaondoka kabisa.
Oh my God. Mbona hujakawia, hujakaa sana? Mnaenda honeymoon Dar es Salaam?
Yeah, tunaenda kujilamba kule, siku tatu kadhaa huku, baada ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili leo tuna siku kadhaa na nyumbani pia tunaenda kumalizia.
Aha. Okay. Okay. Okay.
Lakini pia kazi, panapo majaliwa sherehe zitaendelea ya kazi pia zinatuhitaji.
Kuna sherehe zinaendelea kule nyumbani? Okay. Sawa, sawa.
Mimi nahitajika kazini na mke wangu pia anahitajika kwenye biashara.
Okay. Okay, sawa.
Ushaona ya
Tunakupa mtoto wetu, hana kovu lolote baba. Unamuona? Yuko vizuri.
Yuko vizuri
Na moyo wake umesafika. Hata kusikia kesho analia, sijui ananitesa, sijui tunakuamini Mudi.
Sana ya.
Tutunzie chombo chetu vizuri. Walimwengu wasije wakamsumbua.
Haina shida.
Haya Mudi, mimi nikushukuru sana kaka yangu, nikushukuru sana.
No.
Labda sijui kama una kauli yoyote ya mwisho ambayo unaweza kumalizia.
Okay, ndugu zangu wa Burundi, mimi nawapenda sana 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 kwa dhati ya moyo wangu. Mnisamee sana, Mudi amefika Burundi. Kuna baadhi walitamani kumuona live, kupiga naye picha, walitamani kujua kama kuna kazi yote amefanya.
Yeah.
Wameona tu ghafla tu shughuli hawajakuwepo. Ushaona, mniwe radhi, kuna mambo fulani vitu tumeweka kifamilia, ndio maana imekuwa hivyo. Lakini nikija kikazi sasa mtakuja vizuri tuonane, kama kuna sehemu za kupokeana mje mnipokee,
Yeah.
Kabisa.
tupige wote picha. Lakini nawashukuru sana pia, mmekuwa mkinipambania, tunaona komenti zenu. Mimi pamoja na mke wangu tunazisoma za TikTok, za Insta, za Facebook. Ushaona, kwa wale pia ambao walikuwepo kwenye shughuli yangu naweza kusema asanteni sana, tunawashukuru sana, tunawapenda, mmejitolea.
Okay.
Ya, hatukuwa na kikubwa, lakini kwa mioyo yenu mmeamua kusapoti, mmemsapoti Mudi, mmembeba kama ndugu.
Yeah.
Ushaona, kwa ni kitu ambacho kimenipendeza sana. Kwa mimi nasema nawashukuru sana na nawapenda sana.
Okay.
Lakini pia Team Dunia, tuna mfumo mpya sasa hivi umeingia.
Tuna application inaitwa Dunia TV. Kwa wewe ambao unafuatilia tamthilia ya Dunia sasa hivi, unaweza ukaingia kwenye simu yako, ukaingia kwenye upande wa Play Store kama unatumia Android, lakini kama unatumia iPhone unaweza ukaingia kupitia App Store ukaandika Dunia TV, unaidownload.
Yeah. Android.
Ukisha download ile episodi zetu sasa tutakuwa tunaanza kuziposti kuanzia episodi, tutatangaza episodi gani itaanza. Ushaona? Kwa hiyo ukiwa nayo application ile itakurahisishia.
Yeah.
Ukilipia kwa hela Tanzania shilingi 3,000 tu. Kwa 3,000 nafikiri kwa huku ni kama shilingi 6,000
6,000, 6,000 tu.
Za Burundi.
7,000, kama 9,000.
9,000.
9,000.
Yeah.
Okay.
Ukilipia kwa shilingi 9,000 ya kwa pesa ya Burundi utapata kupata episodi 10 za mwezi mzima.
Wow.
9,000 hamna hata energy mbili huko. Kwa Burundi hapa hakuna hata energy mbili za kunywa.
Ushaona ni rahisi.
Okay.
Kwa hiyo tunaomba mtu support mnavyoenda kutazama kule kazi inatupa sisi nguvu tuzidi kufanya vizuri zaidi, kutupa moyo.
Rahisi sana. Okay. Okay.
Yanapotokea madeals kama tunapata usafiri mzuri, tunafika kwa haraka. Lakini pia zile mambo ya si tumechoka matangazo, si tumefanya nini hivi na hivi, zile mnachelewesha basi.
Na matangazo ndugu ya. Ile BM bet, gari BM bet hapa kadishaijua.
Ushaona? Kwa hiyo tukiingia kwenye Dunia TV vitu vingi vipo mule sana.
Okay.
Kwa hiyo twendeni mkatusupport, twendeni mkatusupport sana mule kwa shilingi 9,000 tu kwa bei ya Burundi
Okay.
Yeah.
na shilingi 3,000 Tanzania na wengineo pia. Kwa hiyo mimi nasema nawashukuru sana sana sana, interview ilikuwa poa.
Sawa. Asante sana.
Nawashukuru sana pia brother.
Thank you so much bro.
Yeah.
Thank you. Guys, nadhani huko mwabyumvise rero twari mu Giswahili umwanya munini ariko nyene n'ikirundi cy'iwacu bien sûr. Je nitwa Isaac Classic Guarantee the Week. Nari kumwe na Drizzy. Drizzy ndagushimire cyane.
Yeah, byari bimeze bien, nibaze yuko ibiganiro birabandanya mu kanya baca bakurikirana match canke urukino rwa FC Barcelona.
Okay. Okay.
Hariya bari ibintu bimeze neza cyane.
Neza cyane.
Lakini sasa mzee wangu yule babangu mkwe
Aha.
Wow.
ni Swaiba.
Wamefanana na mtoto wake sana. So wamefanana na binti yake. Au mtoto wa mjini wana na picha anashika.
Ndio hivyo kabisa.
Haya bwana Mudi, nikushukuru sana. Happy nao pia ndakushimire. Thank you so much bro. Sawa, asante sana nyote ambao mmetega sikio mwanzo mwisho. Niwatakie kila la kheri. Ni fundi mitambo yetu alikuwa ni Mr. PK Patrick.
Na.